Tunakuja shar'u man qabla, sheria ya waliotangulia. Istihsan ya nne. Istihsan yenyewe ina taarifu tatu, na kila taarifu wanazuoni wamekuja na kauli. Taarifu ya kwanza, aludulu bihukmi almas'ala an nadhairiha lidalilin khas. Hii mashekhe, hakuna mtu ambaye anakataa hii kauli. Kwanza istihsan kwa taarifu zingine ambazo zitakuja, qala bihi alhanafiya, Hanafia peke yao ndio walileta taarifu hii. Tena zingine huenda kama taarifu zenye kushtukiza au zenye kushtua. Aludulu bihukmi almas'ala an nadhairiha lidalili nini? Lidalili khas. Mashekh, kuna masala moja, mbili, tatu, nne, zote zinafanana, sawa, zote zinafanana. Afu hii masala yenyewe inabeba hukumu fulani. Mfano kwenye bei tulisoma au hatukusoma? Nahisi tukifika mlango wa bei. Bei wanasema wanazuoni, sharti ya kile kinachouzwa na unachokinunua lazima kiwe maalum, chenye kujulikana, si ndio? Nikikuuzia maji hii lita 250, lazima ijulikane na kuuzia hii kwa shilingi 500, lita 250 kwa shilingi 500. Kwa unajua hapa hiki chote ni 250. Pata picha nikuuzia hii, hii haijatimia 250. Kwa bei inakuwa sio sahihi. Au nakwambia nipe 10,000, nachukua 10,000. Nakwambia nimekuuzia bidhaa ambayo ipo mfukoni mwangu. Bidhaa gani Sheikh? Sijui. Au nakuuzia tomato ile pale, rundo la nyanya limekaa pale, nakuuzia hii, hujui ni kiasi gani. Kwa lazima kujulikane kwa kiasi. Kwa chochote ambacho kuna jahli ya tahdid na kiasi inakuwa nini? Haram. Sawa. Mfano mwingine, na wengi mnafanya, Mwenyezi Mungu awasamehe. Siku zaidi kwa wazao wa Dar es Salaam, siku zaidi zamani, sijui kama sasa hivi ipo, tulikuwa tukienda uwanjani wanauza ringi, alafu unarusha, wanakuwekea bidhaa, wanaanza kuwekea soda hapa, Coca-Cola, akakuwekea hapa box sio ya kitu gani, akakuwekea sio kitu gani. Kununua ringi kwa shilingi 100, kipindi kile kwa shilingi 50, 50, mimi nakumbuka ilikuwa 50. Unanunua ringi kama rundo hivi, alafu bidhaa amekuwekea chini. Sheikh amfahamu kitu, alafu unarusha, ikiingia ringi kwenye bidhaa au soda au boksi au nini, ni unafanya nini? Ya kuwa. Sasa wewe umetoa kiasi ambayo ni kununua ringi, mukabil nini? Mukabil kitu ambacho hukijui. Hiyo la kwanza. La pili, haujui kama utapata au uto. Hii ni haramu. Hii ni haramu. Lakini choo cha kulipia. Choo cha kulipia inajulikana maji kiasi gani unatumia. Inawezekana mimi nikatumia maji kiasi zaidi kuliko Ismail au Salim, huenda akatumia maji kiasi kingi kuliko Yusuf, si ndio? Kwa hiyo wewe umetoa pesa yako na yote ni shilingi 500. Sasa bei gani? Choo cha kukodi 500, sio? 500 napata hapa kwenye kuoga. 500 kuoga. Mimi nimetoa 500 lakini nimetumia lita 3. Sheikh unatoa jina lako? Umar. Sheikh Umar ametumia lita 5. Ramadhani ametumia 10. Mwingine ameenda kuoga ki passport size. Unajua kuoga passport size? Kaoga tu uso, mkono, hajaoga mwili mzima. Kwa hiyo kiasi kime nini? Na yeye hajui kiasi ngapi utakachokitumia. Si muhaddad. Hii ni haram, si ndio? Kwa hiyo nadhairiha, mithili yake ni nini? Imefungamana katika masaili ambazo zenyewe hazijulikani kinachouzwa. Kwa hiyo ikawa ni haram, lakini hapa urf imekuja kufanya nini? Imekuja kuiondoa hii kwenye haram ikawa ni halal. Hii ndio istihsan. Una masala tatu nne zinafanana na zote ni haram, lakini inakuja dalili nyingine inaitoa hii. Kwa hiyo kufanana kwake si hoja. Sawa? Mashiriki wazi. Hii ndio istihsan. Tunasema al-udulu bihukmi al-mas'ala An nadhairiha lidalilin au bidalilin khas. Hii ndio Sheikh hapa akasema la yunkiru ahad, ni hujja, kila mmoja anakubaliana nayo. Lakini taarifu mbili hizi ndio zenye mushkil. Ya kwanza ambayo hiyo taarifu zote nahisi wamesema Hanafia kama sijakosea, Hanafia, naam, zote mbili Hanafia. Wakasema dalilun yanqadihu fi dhihni almujtahid la yumkinuhu at-ta'bir anhu, ni dalili mujtahid huyu ipo kwenye kichwa chake, lakini kuelezea hawezi, lakini yeye kwenye akili yake anajulikana hii haram, lakini elezea hawezi. Umeona yenyewe amesema Imam nani Abu Hamid al-Ghazali kwenye Mustasfa anasema na hii ni hawas. Sasa kama hawezi kueleza ndio nini sasa? Lakini baadhi ya wanazuoni wamesema hii huenda kawa ni dalil, lakini dalil yenye mapungufu hasa. Mfano hii pia ni malaka wanaipata watu wa hadithi, ule wingi wake wa kupitia hadithi na kufanya tahqiq hadith, inafika kipindi hadithi akisikia tu anasema hii, na wala hajaanza kufanya utafiti, anasema hii na wasiwasi na hii si maneno ya Mtume, kwa sababu kupitia kwake wingi maneno ya Mtume ameshapata malaka kujua muundo wa mfano. Hii hata kibinadamu upo. Mtu ambaye mimi namjua, mfano Rasuli, mtu anakuja kunishtakia, anambia Rasuli ametumia maneno ya kejeli na kebehi na ameni kebehi, si ndio? Amenikebehi eh? Na amenikebehi. Nasema hii siyo ada ya nani? Rasuli. Kwa sababu Rasuli ninayemfahamu hana. Ukiniambia mtu fulani huenda ika unaona nasema shetani kampitia. Lakini kwa mtu fulani nasema hiyo, nasema huenda ikawa ni dalili, lakini dalili qasir. Lakini sisi kwenye sheria yetu, sheria misi hii hatuikubali, laisa bihujja. Sawa? Ya tatu, mastahsanahu almujtahid biaqlihi ay bira'yihi. Mujtahid mwenyewe ameipendezesha hili jambo, kalipenda, si kwa sababu kuna dalili, kwa rai yake bora hii kidogo inafaa. Hii ni hoja, si hoja? Laysa bihujja. Tena Imam Shafi'i anasema kwenye kitabu chake Risala, man istahsana faqad shar'a. Yeyote ambaye atasema kwa hii taarifa, si taarifa ya mwanzo ile zimekusanyika ukaitoa kwa dalil khas, kwa sababu hii dalili ipo, dalili ipo, lakini hii ambayo yeye anaiona ni nzuri au mbaya kwa akili yake bila dalili, hii atakayesema kwa istihsan basi atakuwa amejaribu kuleta kufanya tashria katika dini ya Mwenyezi Mungu. Nasha kwanza tumalizie mlango wa mwisho katika nini? Katika adilla mukhtalaf fiha, itabaki tena ijtihad na taqlid. Istishab, istishab min wazni istif'al, ntolee wazn asili, ntolee thulathi yake. Istakhraja au istikhraj, asili yake nini? Ile asili ni herufi tatu, kharaja. Haya, istishab, ha sahaba nini? Kusahibiana. Kusahibiana nini? Kwenda kwa pamoja. Maana yake kuna hukumu ya mwanzo unaipitisha kama ilivyo kwenye hukumu kwenye masala ya pili. Sawa masha? Haya, nipe dalili kwamba hakuna nini? Hakuna swala ya sita. Kwamba wewe si wajibu kwako kuswali swala zaidi ya tano. Nipe dalili. Tunasema kabla ya kuja swala tano mimi nilikuwa sijakalifishwa, lakini imekuja dalili ku nini? Kunikalifisha swala tano. Kwa hiyo tofauti na swala tano maana yake nitarudi katika asili. Hii ndio nini? Istishab. Kwa wazi. Nirudie tena. Nichore kidogo. Istishab. Kabla ya kufaradhishwa sala, tuseme kipindi cha masahaba. Sawa. Watu walikuwa hawana dhima yao ni bari, hawajakalifishwa. Dhima yao iko huru, si ndio? Hakuna amri iliyokuja. Lakini ikaja kafaradhishwa swala tano. Huyu akaja mwingine akasema, wewe unajuaje? Huenda kama umefaradhishwa swala sita.
Swala ya sita si tano. Tunasema mimi kwangu wajibu ni swala tano, na muda mwingine uliobaki si wajibu kwangu kuswali swala ya faradhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu asili mimi nilikuwa sijafaradhishwa, nikaja nikafaradhishiwa tano. Kwa hiyo nikaunganisha tofauti na hizi tano mimi sija, kwa kutumia dalili ya mwanzo. Hii ndiyo si iko wazi mashekh? Iko wazi? Tayeb. Anasema taarifu atamassuku bidalilin aqli au shar'i lam yadhhar anhu naqil, kushikamana na dalili ya kiakili au ya kisheria. Ya kiakili hii hapa, hukufaradhishiwa swala kabla, kwa hiyo ukaja kufaradhishiwa tano, maanake haujafaradhishiwa isipokuwa hizi tano. Dalili aqli au shar'i, sheria yenyewe imekuwekea kwamba asili wewe uhilla lakum ma waraa dhalikum, kila kitu ni halali kwako isipokuwa kile kitu ambacho Allah amekunini haramishia. Kwa tofauti na hizi ambazo umeharamishiwa unasema ni halali. Kwa sababu gani? Umetumia dalili ya kisheria ya mwanzo ambayo kila kitu kwako ni halali. Kwa hiyo halali ni mwingi au haram? Halali ni mwingi. Sawa shekhe? Lam yadhhar anhu naqil, hajadhihiri aliye fanya nini? Alifanyia naqil. Tayib, aqsamu zenyewe zina nini? Zina vigawanyo vitatu. Kwanza istishab hal albaraati alasliya, hii ni hujja tena ijma'an. Hii ndio nilikwambia baraa alasliya, asili wewe ni bari, haujafaradhishiwa chochote. Hii inaitwa istishab albaraa alasliya, hii ni hujja tena ni ijma'. Sawa mashekh, mnaelewa? Ya pili istishab alwasf athubuti, hii wengi mnaifahamu. Mwanzo unasema baraa alasliya, sio? Ya pili unafanyia, unafungamana, unaifunganisha na athubuti, kilichothibiti. Mfano alyaqinu la yazulu, alyaqinu la yazulu, madama una yaqini mswali swala raka tatu na imekuja shak lakini dhaifu, hauwezi ukaivunja ile yaqini ya sala tatu raka tatu kwenda kwamba ni raka mbili. Sawa Sheikh? Kwa sababu gani? Thubuti, imethibiti yaqini kwamba wewe umeswali tatu. Kwa hiyo unafanya istishab, umefanyia istishab mwanzoni kwenda upande. Sheikh, iko wazi? Iko wazi? Tayib. Pia hapa yule aliyepotea akapotea mwaka au miaka miwili, tunasema sheria, yule aliyepotea kadhi ndio anayehukumu kama amefariki au kwenye faraidh tulisoma kuna kufariki mtu hakiki na hukmi. Nakumbuka watu wa thanawi tukasema hakiki huyu mbele yako unamuona fariki, hukmi mahakama imehukumu kama huyu amefariki kwa sababu amepotea muda mrefu. Sawa shekhe? Lakini huyu mahakama haijahukumu kwanza, tutasema kwamba huyu madama mahakama haijahukumu kweli amepotea, lakini asili yaqini kwetu ni nini? Yupo hai, si ndio? Kwa hiyo tutaipitisha hukumu au hali ya kwanza kwenye hali ya pili, tutasema bado yupo hai madama mahakama haijapitisha. Sawa shekhe? Hii ni pesi. Ya mwisho istishabu al-ijma' fi mahalli nizaa. Sehemu ya kwanza au hali ya kwanza kuna ijma', alafu ikapinduka ikaja katika hali ambayo kuna khilaf. Kuna khilaf. Tunafanya nini hapo? Je, tunasema nastashib, tunaipitisha hukumu ya kwanza ambayo ni ijma', itafunika mpaka upande wa pili ambayo ni khilaf. Sema hivyo. Mfano mzuri, hii si hoja, mfano mzuri ndio itakuwa mfano wetu wa mwisho. Sheria kutayammum, ukikosa maji inafaa haifai? Tena kwa ijma. Kwa nini inafaa? Kwa ijma. Tumekubaliana, wanazuoni wote wamekubaliana katika kila karne kwamba tayammum ni rafu alhadath, mbadala ya maji. Kwa kuna ijma hapa. Huyu amekosa maji, Abdul Hamid amekosa maji, akaenda akatayammum akaswali.
Yupo katika raka ya pili, maji ikafika, atavunja sala kwenda kufuata maji? Sheikh amesema hapana. Anasema hapana, manake hukumu ya ijmaa ya mwanzo umepita. Kwanza hii masala ya pili, masala ya kwanza, masala ya pili, ili iwe wazi. Masala ya kwanza na masala ya pili. Bismillah. Hali ya kwanza naandika hivi, hala ya kwanza, hali ya pili. Ameswali bila maji, katayammum, ameswali, yuko rakaa ya pili. Hapa ni ijma, kuswali kwa tayammum ukikosa maji ni ijma. Sasa ijma ya kwanza imekwenda, iko rakaa ya pili, maji ikafika. Na hapa ni masala ya khilaf, masala ya khilaf, kuvunja sala au si. Kwa hii ni khilaf. Atakuja mtu mwingine atasema huyu hatovunja sala. Kwa sababu gani? Astashibu alhukm alawwal, kwa hukumu ya hii asili yake kuna khilaf, lakini mwanzo wake kulikuwa na ijma. Kwa hiyo mimi nitaipitisha ijma hadi ije kuifunika. Nasema hii si hoja kwetu sisi mashekhi. Kwazi wazi kwazi, anavunja sala sababu maji ipo. Alafu ala al-asah inda man hii kwamba hii atavunja sala. Sawa sawa mashekhi. Tayeb, haya tumaliza upande au nguzo tatu za usul fiqh. Ibaki nguzo ya mwisho ambayo ni nguzo nyepesi, ambayo ni nguzo ya nini? Ya mujtahid. Nguzo ya mujtahid, ijtihad. Kwanza wanasema kuna ijtihad, alafu kuna taarud tarjih. Tayib, al-ijtihad, ijtihad ni nini mashekh? Anasema shekhe hapa ijtihad kwanza kilugha, kajitahidi, maana yake kafanya nini? Ha? Sijui niwaandikie mawadhi hapa ili mjue tunakwenda wapi, tunaenda wapi. Tutazungumza al-ijtihad, al-ijtihad, kisha taqlid, kisha taarud, kisha tarjih. Sawa shekhe? Sawa shekhe? Mambo manne tumaliza haraka haraka. Ijtihad lazima huyu amejitahidi, maana yake ametumia nguvu katika, ametumia wusi yake kwenye jambo. Sawa, hii ndio ijtihad kilugha. Lakini kisheria ni faqih, istifraghu alfaqih juhdahu fi istinbat alahkam alshar'iyya. Hapa Sheikh anasema istifraghu alfaqih juhdahu lidarki hukmin shar'i. Ni mujtahid alifikia rutba ijtihad, amefanya nini? Ametumia nguvu, ametumia wasaa wake kutafuta hukumu ya kisheria. Sawa? Maana anaingia katika bahari ya nusus na kutoa na kutohoa sheria. Muqallid, taqlid. Muqallid asili yake nini? Anaiga. Maana huyu anachukua akhadha madhhaba ghairihi biduni dalil, amechukua madhhabi ya mtu mwingine bila dalili. Sawa? Hapa Sheikh anasema mukallaf, mtu yoyote ambaye ni aqil baligh, wanagawanyika katika sehemu mbili, ima awe mujtahid au awe muqallid.